Hello, habari. Ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena tunakutana katika kupeana habari mbalimbali na elimu mbalimbali. Hebu tuende pamoja. Leo nataka nikuelekeze kitu kirahisi sana hapa, jinsi ya kusoma SMS. Hapa ni SMS tu, yani message tu, sio calling wala kitu kingine. Leo ni message tu. Jinsi gani unaweza ukasoma meseji za mpenzi wako bila yeye kujua. Kama unahitaji kufuatilia mawasiliano yake, labda anachepuka au yupo na michepuko huko, sasa hebu twende pamoja ili uweze kufuatilia meseji zake, au mtu yeyote yule, kama unahitaji kufuatilia mawasiliano yake, na maanisha meseji. Twende pamoja. Kitu cha kwanza kabisa utaenda kwenye Play Store, kwenye ile application ya Play Store. Hii ni kwa watu watumiaji wa simu za Android. Unaweza ukatumia pia hata kompyuta, unaweza ukatumia PC kudownload app hii hapa, yani kuchukua app hii hapa. Lakini kabla hatujaendelea, nataka nikufafanulie kitu hapa. Kumbuka hii njia ambayo nitafundisha hapa inatakiwa ufuate maelekezo kwa makini. Usipokuwa makini utajihaki mwenyewe, yaani meseji zako zitakuwa zinaenda kwa mtu mwingine badala za kwake ndo zije kwako. Kwa hiyo hapo utakuwa umejichoma mwenyewe hapo. Hebu tuenda pamoja, kaa kwa makini, sikiliza kwa makini. Hebu tuenda pamoja, nenda Play Store. Ukishaenda Play Store kuna sehemu ya kutafuta hapo, bila shaka unaijua. Kwa wale ambao hawajui ni hapa, tafuta kitu ambacho nitakuelekeza. Yes, andika kama hivi. Search hapo, andika SMS forwarder. Itakuja hapo kama hii hapo. Andika kama hivi, message forwarder. Ukishaandika message forwarder itakuja hapo nyingi tu. Sasa wewe achana na hizo hapo nyingine, chagua hii ambayo nimekuelekeza mimi. Hii hapo ambayo imedownloadiwa na watu milioni 1 na zaidi. Vile vile na review za kutosha. Chukua hii app hii hapo. Hebu tuende pamoja tuweze sasa kuidownload na tujiunga hapo. Utaklik sehemu hii hapo. Ukisha click sehemu hii hapo, kuna sehemu itakuja hii hapa. Naelekeza kwa utaratibu, kuna watu wengine pia bado hawajajua jinsi ya kudownload application, ndio maana nimekuelekeza. Utaklik kidude kilichoandikwa install. Utaona ishaanza kudownload hapo. Hii hapo juu. Baada ya kujaa, yani ikishajidownload tayari. Kumbuka uwe na bando la interneti. Utaklik hapa open, yani utaifungua hiyo application. Baada ya kuifungua, kuna sehemu itakuja katiki hapo, utaweka tiki mwenyewe ako kaboksi. Baada ya kuweka tiki kwenye kaboksi, utakuja hapa to begin, utaanza. Ukishafungua hapo, itakuja kama hivi. Kuna maneno yanakuambia try without registration. Nitakiwa ujisajili au unaweza ukakliki tu hapa. Hapa try without registration, yani ufanye iko kitu uanze kujiunga hapa bila kujisajili. Sasa mimi nakushauri utakuja kwenye registration ili uweze kujisajili. Utakuja hapo utaklik sehemu iliyoandikwa jisajili.
Narudia tena, utakuja hapa, sio hapo juu nilipoelekeza. Hapo hautapata vitu vingi. Click hapa sehemu iliyoandikwa registration, yani usajili. Kisha click usajili, hapo utaingiza email yako, hapo password, na utarudia tena password. Yani password ambayo utaandika hapa na maanisha ile nywila utairudia hapa. Kisha utaweka katiki hapa, utagusa hiki kibox, alafu utaklik neno registration, yani usajili. Mpaka hapo utakuwa utakamilisha usajili. Baada ya kukamilisha usajili sasa, ukishakamilisha usajili, hapo kinachofuata message tu zote ambazo zitakuwa zinaingia kwenye app ambayo umeingiza, kwenye simu ambayo umeingiza app hii. Unaona? Utaunga sasa. Je, hizo message zio zinaenda kwenye simu ipi? Nataka unisikilize kwa makini hapo na uelewe. Hii hapo, kama wewe unahitaji kusoma meseji za mpenzi wako, inatakiwa uingize hii app kwenye simu yake, sio simu yako. Narudia tena, kwa kuwa wewe unahitaji kusoma meseji za mpenzi wako bila yeye kujua, hii application utadownload kwenye simu yake ya smartphone. Ukisha download application hii, utajisajili au utaenda kwenye ile sehemu iliyoandikwa try without registration. Kisha ukishafanya hapo, utaunga sasa. Pale kuna sehemu ya kuunga kuwa meseji zake ambazo zitakuwa zinaingia kwenye simu hiyo zo zinaingia na kwenye namba yako ambayo utaunganisha, au sio? Namba unaweza ukaunga namba yoyote ambayo umeiweka labda kwenye simu yenye kiswaswadu kile, na maanisha kile kivunja chao au kibatani, au unaweza ukaweka line yako hiyo kwa simu ya smartphone, lakini app hiyo iwe kwenye simu ya mpenzi wako, sio simu yako. Bila shaka hapo umeelewa. Kama wewe unahitaji sasa, labda una simu mbili, maana yake app kama hizi huwa zinatumiwa na watu njia tofauti tofauti. Labda mtu mwingine ana simu mbili, simu nyingine anaiacha nyumbani, umeona? Sasa mtu akiacha simu nyumbani, maana yake ni nini? Ile simu ile ambayo iko nyumbani, message ambazo zitakuwa zinaingia simu iko nyumbani atakuwa hazipati kwa sababu hajaibeba, yani hajaichukua. Kwa hiyo labda akawa anahitaji meseji ambazo zitakuwa zinaingia kwenye simu ambayo nimeacha nyumbani, ndio naziona hata kama nipo sehemu nyingine, hata kama nimesafiri au niko kazini. Kwa hiyo unaunganisha kuwa ile simu app hii iingie kwenye simu ambayo iko nyumbani. Ikiingia kwenye simu ambayo iko nyumbani, kisha utaunganisha na namba ambayo utaweka, namba ambayo uko nayo we, meseji hizo zinaingia moja kwa moja kwenye simu yako, lakini meseji hizo zitakuwa zimetumwa kwenye namba ambayo iko nyumbani. Bila shaka hapo umeelewa ndugu yangu, hapa nimeeleza kwa upana sana, kwa hiyo usije ukakosea. Na watu wengi sana wanajichanganya hapa, na ni kutokana tu hawasikilizi maelekezo kwa makini na hawafuati utaratibu. Ndio maana nasemaga watu wengi wao wanaangalia video mpaka mwisho ili wasio wanaweza kuchanganya changanya mambo. Bila shaka leo umeelimika na elimu hii ambayo nimeitoa, ili usio unapitwa na taarifa ambazo nitakuwa natoa au elimu ambazo au wanatoa kwenye channel hii. Gusa neno subscribe ulipo chini tu hapo unapoiangalia video hii. Asante na kutakia siku njema.